Yes, basi ni 72 hapo episodi. Ehe, jabari safi, mashine ya nguvu wanaita Blade kama Blade, Blade Dangers. Ni kutoka ndani ya Mafia Respect Family Suni DJ kama kawa DJ Sunili kipenzi cha wadau. Zidi kusonga mbele, mambo ni burudani sana popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Njia ya kupata picha zetu kwa njia ya WhatsApp, njia ambayo ni simple sana ambayo haitokusumbua kuweza kupata picha zetu popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. E bwana, tumia WhatsApp group. Jiunge na group yetu la WhatsApp kwa gharama ya shilingi 5,000. Kila wiki unalipa ada shilingi 2,000. Picha zote ambazo tunazitoa Mafia Respect Family kila wiki unazipata kupitia group letu la WhatsApp. Jiunge sasa uweze kupata kitu roho inapenda mwanangu. Kujiunga na grupu ni shilingi 5,000. Kila wiki ada shilingi 2,000. Hakikisha ada unalipa siku ya Jumamosi ili kuondoa usumbufu ili tuweze kupata picha mapema siku ya Jumatatu. Bwana, twende sambamba. Nikukaribisha sasa katika episode hii hapa ya 72. Dude safi la maana. Namba yetu ni hiyo hapo juu ya skrini, kwa wewe tutafute 0654886091 ili uweze kupata picha zetu popote pale ulipo. Kariakoo, Dar es Salaam, kama kawa Grey na Likoma, Grey na Makila. Mambo ni poa sana kona hizo, lakini Mazimbu Road Makuti karibu na stendi ya bodaboda. Tuko Morogoro hiyo baba. Morogoro moko yani Morogoro moko. Ni kona ambako tunapatikana vyema sambamba zaidi na mwamba na Mutaloma DJ. Kama kawa hizi, kama dawa, kama kawa, kama kala kuku. Mambo ni burudani sana. Yes, twende sawa. Goma hili hapa ni 72. Duda ita Blade Dangers. Imunoma tupu.
条件，还谈什么条件？
Bwana, goma linaanza tulipoishia hapa.
教授，我还重要吗？
Wakati huo
让开！
bwana mkubwa amepewa nafasi moja tu kumfanya dokta aweze kuishi. Basi inabidi aweze kumwachia binti huyo ama mwanamama anamuita Bailani. Inabidi mlango kufunguliwa tu binti akwende.
让开！让开！让开！
Sasa Liu Aliu ana mziki mnene kutoka hapo. Alimkamata vile vile. Akaichomoa pini akawapa zawadi. Kula laleki.
教授，
Mheshimiwa Yoshiko. Mheshimiwa Bwana Yoshiko. Bwana Yoshiko. Oa! Hebu fanyeni haraka apate huduma ya kwanza mheshimiwa. Daktari inabidi ahudumiwe.
就这儿了，大人梯，我力气大，我在下面。
Wakati upande wa pili sasa ni kuhakikisha kama atakayeweza kupita hapa. Weka mgongo kwanza. Kwenda kukata nyaya. Oya oya, sipatii mwanangu, chechemea kidogo. Nyunyulu, yaani pandishe juu kidogo. Kata waya namna hii. Hizo ni waya za fence.
好了。
Sasa unaweza kuja. Natangulia dada. Wacheke watoto wa kike. Ni wa kike ama vipi? Mcheki. Yes. Ala. Asante sana. Ulinzi uko imara sana katika hii kambi. Inasemekana ndiko ambako wazungu wapo, wale marubani ama mapilot.
Wazima nazama kimya kimya namna hii. Ni 72 kumbuka episodi Baba Dude Safi Blade Dangers. Wanakwenda kuzama mpaka katika selo ambazo nadhani huku ndiko ambako wana wasiwasi. Sasa yule mtaalamu mtaalamuna mzee wa mafunguo feki huyo. Mtoto kike ni hatari sana, spy noma. Sasa ni kuzama. Wananyatia katika zile selo ambazo ziko huku ndani, ndiko ambako nasemekana hao wazungu wapo. Oho. Zangi upea kichungulia vizuri, kunaonekana kuna mtu amelala hapo. Kucheki kwenye bega lake kuna bendera. Yes.
飞行员先生，
Mheshimiwa Bwana Mkuu Rubani, inabidi tuingie ndani sasa. Kama kawaida, mtoto wa kike anayo kisumari chake mzee, hakuna kufuli na mpita. Akazama.
飞行员先生，
Mheshimiwa kwenda kumsogelea baba. Ni Marekani, amevaa nguo ya Kimarekani. Kuwa mwangalifu, kumbe alikuwa ni muuni tu amewekwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamilisha mission. Alipewa meza. Hajakaa sawa baba. Alipigwa zigizaga za kutosha. Kumbe ulikuwa ni mtego baba. Yaani wako katika mtego. Wapo katika bonge ya mtego mzee, hatari sana. Walipogundua hilo akasema pumbavu, kuna mtego tu, kimbieni. Huu ni mtego huu. Bayana alifika mpaka nyumbani na akatulia kwa makini kufikiria kilichoendelea alipotoka.
不要开枪！我要活着！我命令你把大门打开，把门打开！
Yaani ilikuwa ni kama bahati yake kuishi na akasepa. Anajiuliza yule niliyemwacha kule itakuwa ni brother Lu Aliu. Kwa nini nimemwacha?
要不是那个黑衣蒙面人，
Hili ni jambo ambalo kwa kweli nimefanya ni hatari, japokuwa ni mission. Lakini sasa ni jambo la hatari sana. Kuna yale makubaliano ya kivita ambayo ukiambiwa nenda, basi inabidi uende tu, kwa sababu wewe pia una msaada mkubwa katika taifa. Wanasonga mbele kutaka kutoka katika hii kambi. Bwana alikutana na chamoto hapo mlangoni. Wanakutana mtoto kike sasa, wanamuita Yamada.
你们是跑不出去的，乖乖放下枪！
Anasema mjisalimishe wenyewe kabla mjafa mmoja baada mwingine. Mmesikia ninachozungumza huyo takataka?
我们不能。
Eti anasema tuweze kujisalimisha sisi wenyewe.
说的对，
Hakuna anayejisalimisha hapa.
探照灯交。
Tunapambana mpaka kufa, sawa sawa. Tuko tayari, tupambane. Yes. Pambana mpaka kufa hapa, hakuna kusalenda. Wakati wa kusalenda umeshakwisha. Zilichapwa za moto hapo kati. I say.
进来的时候，左边有个
Sasa lazima tuweze kushambulia tukiwa tunaondoka, maana askari wanaweza wakaja hapa wakaongezeka. Sasa tunatupa bombs, tunachomoka katika mazingira. Ama vipi? Bombs hizo hapo zikatupwa bombs za kutosha hapo kati, mzee, moto usio nchi hii. Wakaona nafasi ndio hiyo, wakati wamejificha. Binti anashangaa kutana watu hao. Shambulia wewe, kamata pumbavu. Amefeli tayari hawa.
这个黑衣蒙面人肯定是自己，
Wakati Bailani bado kichwa kinatengeneza changamoto kubwa sana, anajiuliza nini?
是跟我有同，
Ni nani? Na vipi kuhusu wale wapuuzi wanaotengeneza yale mafigo kutoka kwa wale wazungu?
着伪善，
Inamaanisha kwamba
用惨无人道
wanawaua kwa ajili ya kuweza kutoa mafigo ya marubani. Sasa sijajua wanataka kuyafanyia nini haswa, lakini lengo lao ni kutengeneza vizazi vizuri kwa upande wao.
罪行界人民，
Yani maana yake watengeneze vizazi vya kirubani vizuri kwa upande wao. Sasa sijajua wanatengenezaje kisayansi, yani kisayansi zaidi. Mambo ya kisayansi hayo mwanangu mzee. Washakutana wakulima wanalima mti chini afu wanaenda kuunganisha juu, mzee unaota mti mwingine. Hao ni noma watu wa huko Tanga huko wapi huko. Wakati huo bana, yani maana kila mtu yupo katika professional yake. Wakati huo kikosi kinazidi kusonga mbele, ghafla kikosi sasa kile cha kiroboto, sijui ni viroboto. Yaani viroboto tumezungumzia ni wadudu ambao wanakaa miguuni kule Mafia. Wanaanza viroboto na kuja kuwa ni matekenya au mafunza. Sasa huku ndo kikosi ambacho amekiita bwana mkubwa wa Watanabe ndio hiki huko sasa. Kinatakiwa kukamilisha mission yake, kinaanza mission ya kwanza leo. Wakati wanataka kushambulia tu, shambulia, wametupiwa bomu kwa nyuma. Awe jificha. Kuna uvamizi mbele. Nani huyo? Lu Aliwa anawapa taarifa, rudini nyuma. Kunjani upande mwingine. Injia sasa hii. Pumbavu, shambulia yule mpuzi. Sasa kikosi cha kiroboto inabidi kishambulie sasa. Ni kikosi kispecial ambacho kitakuwa kiko mtaani. Aise kilichapo risasi, hakuna kiroboto wala funza. Alijiroga Watanabe alivyoanzisha kikosi. Pigwa mbaya. Aise. Binti wa Mwita Keiko Keiko akashangaa. Watu wake wengi wamekufa. Paka alikasirika mno. Yaani wamekufa wote. Aise. Inabidi kukaa chini kuzungumza vizuri na bwana mkubwa Daisuke.
说昨
Inakuwaje inatokea kitu kama hiyo?
试验所遭到了，
Mnathubutu kuweza kupoteza vitu muhimu?
他本人也差点遭。
Amjui wajibu wenu wa kazi ni upi? Amjui kazi yenu ni nini? Wewe Watanabe ndio. Asa kweli nilimkamata mhusika, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kama vile kuweza kumsaidia dokta.
到底是一
Ilibidi tuweze kumwacha. Na maana hakukuwa na njia nyingine kweli mheshimiwa.
先潜入，
Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya hiyo.
见一个。
Hiyo ndio ilikuwa ni njia pekee mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba dokta anazidi kusurvive. La sivyo tungemkosa dokta. Basi tuachana hayo.
只剩下机长沃特金了。
Nadhani ulikuwepo katika ile mission na umegundua vizuri kabisa kwamba kuna process mzito za kuhakikisha kwamba wanaua hawa bwana wa Marekani ambao ni marubani.
实验的高用于活体害了，
日本鬼子，
Sasa na maana kwamba ulichokutana nacho ni figo, nasema ndio wanatoa figo katika miili yao.
他就是沃特。
Sasa sijajua wana process nao vipi. Wanatoaje figo?
我的经济上。
Ina maana kwamba wao wanatoa figo kwa ajili ya kutengeneza mipango yao peke yao. Ni mipango gani ambayo inatengenezwa kwa figo? Ni masuala ya kujiuliza. E bwana, shughuli ni nzito, dude ndo kwanza limeanza kuwaka moto wakati tunakwenda kumaliza final. Maana ndo kwanza tumeanza, ndiko ambako tunamaliza. Dude Safi Blade Danger episode ya 72 hii hapa. 73 nasonga mbele, twende sambamba. Karibu sana, karibu sana, twende tusonge mbele. Ili hapa.